Mimi naitwa Andrew Lupembe, ni mkurugenzi wa miundombinu Vodacom Tanzania. Wiki hii ya uvumbuzi maana yake kubwa katika sekta ya mawasiliano moja ni kwamba tunajaribu kuhakikisha tumeweka platform au ile eneo jukwaa la watu wa aina mbalimbali. Kuna wale wanaotengeneza policy, wale watu wetu wanaofanya na maprocedure na nini, lakini pia kuna vijana ambao wanafanya innovation. Kwa humu ndani kuna tunasema Innovation Week, kwamba tunawaleta watu pamoja waje walete masuluhisho ya matatizo ya Watanzania. Lakini pia tunawaleta watu pamoja kuja kufanya maongezi kuhusu nini tunatakiwa tufanye kama Watanzania kuleta suluhisho ya matatizo yetu au changamoto zetu za kidijitali kwa Watanzania. Kwa hiyo hatuangalii tu ya nje, lakini pia na hapa ndani tunafanya nini. Kwa hiyo kimoja ambacho kipo katika hili hall utakiliona ni kwamba kuna vijana ambao Vodacom wana wasupport, wanakuja na mchanganuo au idea zao tofauti tofauti, na tunatengeneza vitu wanaita kwa lugha ya kigeni masterclass, lakini madarasa ya kuwapa coaching kwamba nini kinatakiwa kifanyike ili waweze kutoka na wao. Kiko upande wa pili wa jengo hili, lakini sisi kuhudhuria kwetu katika hicho kikao ni kuhakikisha kwamba watu wote wanakuja pamoja na wanaongelea mambo ya kidijitali kwa ajili ya Watanzania. Mimi ningetoa wito kwa watu waendelee kuja. Sisi kama Vodacom tuko hapa wiki nzima na mapartners wengine ambao wako hapa. Kwa wale ambao hawajaja labda kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini bado kuna wiki ya kwenda. Tunawakaribisha wote waje wasikilize, waongee, watoe machanganuo yao, waulize maswali, watapata majibu ya vile ambavyo vinaongelewa huko. Topic ni nyingi sana, sio moja, lakini zote zinaongelea kuhusu yani kwenye mtandao, kwenye mambo ya data tunakakaaje, tuna secure vipi, yani usalama wa data. Na pia hapo chini wakati napita nimeona kulikuwa kuna eneo la Vodacom wameweka booth yao, wanatoa kama maelekezo au awareness kwa watu kwamba kuhusu vitu kama kwa utapeli, mtu anapigiwa simu ambayo sio 100 lakini anapokea. Tusisikilize, tujue, tujilinde, kwa sababu kwenye mtandao kuna watu wengi sana. Kuna watu wenye nia nzuri, lakini pia kuna watu wenye nia sio nzuri. Kwa hiyo tunapokuja tunatoa maelezo hapa ni kwa mtu anapokuwa kwenye mtandao pia akumbuke ajilinde. Hiyo ni wito wangu kwa vijana. Na kwa vijana pia tusikate tamaa. Kwa wale ambao labda wako mbali hawajaiona, wanaweza wakafikiwa kwa njia moja ama nyingine. Vodacom kama Vodacom pia ana hiyo Digital Acceleration Program ambayo anaipeleka mikoani nje ya Dar es Salaam. Nadhani tuwe wasikivu tu kwenye vyombo vya mtandao, tufuatilie zile website na kurasa za Vodacom kwa mambo ambayo yanayokuja mengi. Hii ni moja wapo tu Vodacom wana participate. Lakini pia tutoe shukrani kwa watu ambao wameweza kuhudhuria hapa pamoja na Vodacom. Haya makampuni yote nyuma yetu yameleta kuweka ufahamu zaidi wa mambo ya kidijitali. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, karibuni sana katika hili eneo kwa wiki. Asante sana.
Kwa jina naitwa Catherine Rose Barreto, nimetoka Binary Labs. Binary Labs is an engineering lab where we train, we retool and upskill young people, young engineers, professional engineers, to be able to better navigate the job market. We have the fastest growing youth population, I think, across East Africa. And so what's exciting about this is not the challenges of Akili Memba, not the challenges of technology, but the opportunities that young people in our country can harness, the opportunities they can access, one, to learn, two, to be able to build products and to be able to build systems using AI. And then when we think of not just building, but taking that to scale and actually setting up businesses where we could be selling our products across the continent. So I don't think of it as a way of, it's a challenge. I think it's a huge opportunity for us to be able to leverage events like Innovation Week, to be able to leverage partnerships, to be able to leverage even working with other innovation hubs, working with other ESOs and spaces to really build a vibrant talent pipeline where we are building products.
Okay, sisi kama vijana tuna changamoto kuu nyingi. Moja kati ya changamoto ni kwamba vijana wengi hawana elimu kamili na elimu nzuri ya kuwachukulia na kuwaona watu wenye ulemavu, namna ya kuishi nao, namna ya kuenenda nao na namna ya kuwa nao, kushare nao baadhi ya vitu mbalimbali. Vijana wengi wanakuwa na changamoto ya kuwabagua, Vijana wengi wamekuwa na shida ya kutokuwaona kama watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu sawasawa na sisi vijana ambao tunaweza tukafanya. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo mtazamo wa vijana kuhusu watu wenye ulemavu bado haujawa imara sana na haujawa kamili sana sawasawa na ambavyo jamii inatamani iwe. Yes, hivyo. Watu wenye ulemavu ni watu ambao wana nafasi kubwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu, kwa sababu of course tumeona watu wengi sana ambao wana ulemavu wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo hata watu ambao tuko sawa tunashindwa kuvifanya. Mfano kuna watu ambao wana influence, mtu kama Haji Manara na ulemavu wa ngozi, lakini mtu ambaye anaiwakilisha jamii vyema. Kuna watu ambao wana ulemavu wa macho, lakini watu ambao wana education, wana elimu kubwa kuliko hata watu ambao wanaona vizuri. Kuna watu ambao wana ulemavu wa miguu, lakini wameenda sehemu nyingi ambazo hata watu wenye miguu tumeshindwa kwenda. Kwa ni watu ambao wana uwezo mzuri na sio watu wa kunyanyapaliwa wala sio watu wa kubaguliwa kama vile ambavyo jamii inaona. Yes.
Majina yangu naitwa Jennifer Sekwao, mwanafunzi kutoka Chuo cha Uhasibu. Nimejifunza vitu vingi katika event ya leo. Baadhi ya vitu nilivyojifunza, topiki niliyojifunza ni wiki ya uvumbuzi. Wiki ya uvumbuzi, vijana lazima wawe wabunifu kwanza, lazima wajue, wafahamu zile talent walizonazo na pia wajue namna ya kutumia zile vipaji walivonavyo au ideas walizonazo katika kuleta manufaa kwenye jamii na society kwa ujumla.